Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto ameweka wazi kwamba ataenda kufanya mkutano na wale ambao ni viongozi wa chama cha UDA na ODM kuhakikisha kwamba wanajipanga kisiasa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa kuna mipango kwamba chama cha ODM na UDA huenda kikaweza kujumuishwa pamoja ili kuweza kuunda muungano mmoja mkubwa sana, na ambapo sasa Rais William Ruto amesema kwamba sasa wiki ijayo watafanya mkutano na wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM na pia UDA ili kuhakikisha kwamba wanaandaa ama wanatengeneza muungano mmoja mkubwa sana, ambapo sasa wale ambao ni wandani wa Raila Amolo Odinga ambao wanamuunga mkono Raila Odinga wataendelea kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto, lakini wale ambao watakuwa wanapinga uongozi wa Rais William Ruto basi huenda wakafurushwa mara moja. Na ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Raila Amolo Odinga huenda akamuunga mkono Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, na ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda muungano huu mkubwa sana ukaweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kunyakua tena ushindi hapa nchini Kenya kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Lakini Raila Odinga na Ruto na pia chama cha ODM na UDA wataweza kufanya mkutano wiki ijayo kuhakikisha kwamba wanapanga siasa za mwaka 2027 na pia uchaguzi mdogo ambao unaandaliwa katika maeneo mbalimbali, ambapo upinzani mkubwa unatarajiwa kushuhudiwa baina ya Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wa chama cha DCP na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa chama cha UDA na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM, ambapo sasa Wakenya wataweza kuruhusiwa kuweza kupiga kura kuweza kuwateua viongozi mbalimbali, hasa maeneo ambayo viongozi waliweza kuteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ama pia wengine waliweza kuiaga dunia na kwa hivyo wakaweza kuacha nafasi wazi, na kwa hivyo lazima kura zitaweza kupigwa kuhakikisha kwamba wanateua viongozi wengine. Hebu tuweze kumsikiza.
Kenya itawachwa nyuma tena. Every part of Kenya is part of the Republic of Kenya, and we are going to, in a united manner, work for the people of the Republic of Kenya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Migori kwa heshima kubwa, mkubali tushirikiane, mkubali tubadilishe Kenya, na Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya itabadilika. Tukiunganisha stima, Kenya itabadilika. Tukitransform kilimo, tutakuwa na pesa nyingi, tutakuwa na chakula na tutakuwa na utajiri. Tukihakikisha ya kwamba Kenya hii wale ambao wanaenda hospitali tunawashughulikia, ndio tuweze kupunguza ile gharama ambayo inawagandamiza wananchi. That is how we are going to make this nation great. And that is why nimekuja hapa kuongea na nyinyi viongozi, kwa sababu wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan ile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Watu wa Migori, mko tayari tushirikiane jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Ni broad based ama si broad based? Ni pamoja ama si pamoja? Mutanisaidia kumshukuru Raila Amolo Odinga jameni? Mutanisaidia kumshukuru kwamba tutaungana na tutaenda mbele pamoja? Na mnajua tumekubaliana ili kufunga kurasa ile ya zamani. Tumesema wale wote waliopata majeraha, wale wote waliopoteza maisha yao kwa mambo ya maandamano ama mambo ya protest, tutawalipa fidia ili tuhakikishe ya kwamba tunaleta Kenya pamoja. Na tumekubaliana vile vile ili twende mbele pamoja katika program hiyo, tutengeneze sheria tuweke pesa ya kulipia hawa ndugu zetu, tuweke pesa ya kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Tumesema vile vile ya kwamba Jumatatu tunakutana na wabunge wa broad based, wabunge wa ODM na wabunge wa Kenya Kwanza, ndio tukubaliane vile hiyo kazi itaendelea mbele, tuunganishe Kenya na Kenya iweze kwenda mbele. Munasema tuungane, tusiungane bwana? Tuungane, tutengane? Wale wanasema tuungane nione. Bas.
Mimi sitaki kuzidi hapo. Sawa sawa? Mimi sitaki kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka sasa viongozi wenzangu kama wako na maneno wakuje watuongeleshe, ndio niweze kujua vile tutaenda mbele pamoja. Asanteni sana. Nyasaye okwedhu. Mungu.